Kubwa sana. Nguvu hiyo inaweza kutufanya tukawa imara. Hakutakuwa na jeshi, hakutakuwa na vifaru, hakutakuwa na polisi wala mabomu, hakutakuwa na mahakama wala hukumu wala vifungo wala sheria itakayotubomoa. Tutaendelea kusimama mbele ya mambo yote haya. Niwaombe, sisi ni vyama ambavyo tunapigania kubadilisha maisha ya Watanzania, tusimame pamoja. Umoja wetu utatupa nguvu kubwa sana. Hawa jamaa bado wanatufanya sisi kama watoto, yani sisi ni boys na wao men. Tunataka Oktoba tukisimama wajue tuko watu wazima, tumekaa pamoja, tunajadili hatima ya nchi hii. Tunataka tufike mahali wanatuheshimu, tunaweza tukakaa tukazungumza.
Na nataka nihusishe na swala la jahazi la kuweko vyama vingi vya upinzani wa kweli. Kuwepo vyama vingi vya upinzani wa kweli sio tatizo. Narudia, kuwepo vyama vingi vya upinzani wa kweli sio tatizo. Kwa sababu je, kama ACT Wazalendo isingekuwepo, je, hiyo jahazi kushusha tanga na kupandisha tanga ingepandishwaje? Kwa hiyo ni vizuri tusiwe tunachanganywa na hasa wale ambao wako kwenye chama dola. Wakati mwingine unajua, wakati mwingine wanaonekana kama wanazungumza kitu chenye busara, lakini ambaye ni nusu busara tu. Kusema kwamba wanatumia maneno ya Mwalimu Nyerere, utitiri wa vyama. Hoja sio utitiri wa vyama. Hoja ni utitiri au ni vyama vilivyo kweli vya upinzani au ni vyama ambavyo vimeanzishwa kuwachanganya wananchi tu basi. Kwa sababu kwa Tanzania, na hiyo ndio point yangu, kwa Tanzania chama ambacho hakijaanzishwa kwa lengo la kuondoa Chama cha Mapinduzi madarakani, hiyo ndio sababu ya kuwa na chama cha.
There is no democracy without a sound election management system. There is no democracy without a genuine election delivery system, one that doesn't misallocate the interests of the people and confuses the interests of the people. This is the problem in Africa. This is the problem in Africa, in that election management bodies are extensions of the ruling party. That these independent election commissions are not independent at all, but we need them. So, as you prepare for the important election that we have in this country, I believe in October of 2020, it is important for your party and for your movement to understand that the fight you have is the fight that we have as Africans across the length and breadth of our